Ya soka Lipuli FC ya mkoani Iringa ambayo msimu ujao itashiriki ligi kuu ya soka Tanzania Vodacom Tanzania Bara VPL msimu 2017-2018 imeanza rasmi maandalizi ya kukisuka upya kikosi chake tayari kwa mikiki ya ligi hiyo kubwa hapa nchini kwa kufungua milango kwa wachezaji wanaotaka kuwasajili wa timu hiyo kwenda pia kujaribu bahati yao mkoani humo.
Akizungumza na waandishi wa habari, mwenyekiti wa Lipuli FC yenye maskani yake mtaa wa Mshindo mkoani Iringa, Abu Changawa, amesema tayari maandalizi ya awali kwa ajili ya kuanza kupata wachezaji wa kuimarisha kikosi hicho kwa ajili ya kuhimili mikiki ya ligi kuu ya soka Vodacom Tanzania Bara VPL inayotaraji kuanza kutimua vumbi mapema mwezi Agasti. Lakini pia kiongozi huyo anayejulikana vizuri kwa mashabiki wa mpira mkoani humo kama Majeki amesema tayari timu hiyo ipo katika hatua za awali za kupata udhamini mnono.
Kuanzia Jumatatu kesho kwenye uwanja wa Kleruu, wale wachezaji ambao wataonekana wanafaa tutaweza kuwachukua na kuweza kuingia nao mkataba, kuwajumlisha na wale wachezaji wetu ambao walikuwa wameweza kuipandisha timu, na baadhi ya wakongwe wako karibu watano ambao sasa hivi mazungumzo yanakwenda vizuri. Lakini vile vile nategemea Mwenyezi Mungu akitujalia, kwenye siku ya Jumatano Alhamisi tutakwenda Dar es Salaam kwa ajili ya kusaini mkataba. Tumepata mkataba wa karibu milioni 100.
Changawa pia akagusia mambo muhimu kama sehemu ya ajenda za mkutano mkuu wa wanachama wa timu hiyo unaotarajiwa kuitishwa hapo kesho.
Lipuli sasa hivi mawazo yetu yako kwa ajili ya kuitengeneza timu. Hatuko tofauti na watu wengine wanaofikiria habari ya uchaguzi. Lipuli ilisajiliwa kwa ajili ya kucheza mpira. Sasa sio mambo ya usajili, mambo ya uchaguzi. Hatukatai uchaguzi utafanyika, lakini sio kwenye akili yetu kama sisi tunafikiria uchaguzi. Sisi sasa hivi tunafikiria kuitengeneza timu ili kiu ya Wanairinga iweze kutimia.
Clement Sanga, Channel 10, Iringa.